Ni ndoto ya mjasiriamali mmoja kuunda kiatu kitakachotumiwa katika mbio na ambacho kitashindana na viatu vyengine mashuhuri ulimwenguni na kuandikwa kimetengenezwa nchini Kenya.
Kiatu hiki kinahitaji ujuzi rasmi sana sana wakati wa kukiunda na kukitengeneza ili kikuwe na hali ambayo ni ya kimataifa. Kwa hivyo kupata talanta kama hiyo Kenya haijakuwa rahisi kwa sababu hatuna hiyo uzoefu wa kutengeneza viatu kama hivyo.
Ukosefu wa teknolojia na utaalamu ni vikwazo kwa wale wenye matumaini ya kutengeneza bidhaa nchini Kenya, lakini sio vikwazo hivyo tu. Mjini Mombasa, kampuni moja iliwekeza katika mashindi na mafunzo ya kitaalamu, lakini ikajipata ina tatizo tofauti kabisa.
Hiki ni kiwanda kubwa zaidi cha kuunda magari katika Afrika Mashariki na Kati. Kinaunda magari takriban 4,500 kila mwaka.
Wakati mmoja magari yalitengenezwa hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini soko lilipokuwa wazi na kujipata na bidhaa za bei rahisi zilizoagizwa kutoka nje, kiwanda hiki ilibidi kupunguza shughuli zake. Na huku bidhaa za bei rahisi za kila namna zikiathiri bidhaa zinazotengenezwa nchini, wataalamu wanasema yote yanaanzia katika soko la nyumbani.
Sheria zinazopitishwa nchini. Hizi sheria zinafaa kuwa sheria zinazoruhusu biashara kuendelea vyema.
Lakini kwa watengenezaji bidhaa nchini Kenya kustawi, inabidi kuyafikia masoko mapya katika ukanda na mbali zaidi.
So the issue is if African heads of state can come together and reduce the barriers trade among
Suala linalojiri ni kwamba marais wa Afrika waweze kuja pamoja na kupunguza vikwazo vya biashara vinavyoshuhudiwa kati yetu.
the volume of trade that does less than 20% yeah, a lot of
Kwenye zile soko na viwanda vilivyokuwa katika mataifa ya China na Korea Kusini, yote ni kwa sababu ya sera na mipango zilizofanywa mapema.
in these every industry have gone, your China, your South Korea, it has been a forethought policy and plans.
Ukosefu wa uwezo, bidhaa za bei rahisi kutoka nje na vikwazo vya kibiashara vyote vinaweza kuiathiri vibaya sekta ya utengenezaji bidhaa nchini. Kwa kufikiria uwezo wake, Kenya inaweza kufanya hata vizuri zaidi. Kwa hiyo inatazamiwa kwamba serikali na wengineo wanaweza kuimarisha mazingira kwa wajasiriamali kama Navalayo Osembo ili waweze kutimiza ndoto zao. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.